Members of the Fourth Estate, my name is Francis Owino. I'm the current president, youths, the whole country, and at the same time, I'm the Gen Z leader, the whole country. Today is a very important day to us as members of this country, and it brings me to your attention that there are things that you need to know, and there are things that we really need to address. Tumeona watu wakizurura zurura wakisema farasi ni mbili, na mimi nasema sina shida na hiyo kwa sababu 4 months ago nilisema farasi ni mbili, farasi ya kwanza ikiwa ya youths which are Gen Zs, na farasi ya pili ikiwa ni yenye imekalia kiti sasa hivi. Wewe Gachagua, tumeona ukizurura zurura ukiambia watu vyenye farasi ni mbili, ukisema yenyu ikiwa moja na ukisema hiyo ingine ni ya William Samoei Ruto. I want to remind you one thing right now. Farasi ni mbili za ukweli. Farasi ya kwanza ni ya KANU. Farasi ya pili ni sisi, ni ya sisi youths Gen Z. Na mimi kama president wa Gen Z niko ready kung'ang'ana na farasi ya kwanza yenye ni KANU. Wewe Gachagua, we know very well you were a member of KANU. Saa zenye ulikuwa DC 1990s ukauza mahindi ya Gatheka yenye ilikuwa imepatiwa watu maskini ndio waweze kuendeleza maisha juu ya kiangazi. Ulichukua hayo mahindi ukauza. So we are double sure that wewe ulikuwa member wa KANU. Mtu wa pili hapa ni Raila. We know very well Raila alikuwa Secretary General wa KANU. Mtu wa tatu Gideon Moi, of course mmeona juzi juzi akijoin KANU. Nikimalizia, mtu kama Musalia Mudavadi, the shortest serving vice president, aliserve kwa regime ya Moi akiwa kama member wa KANU. Ruto, we all know that pia Ruto alikuwa member wa KANU. So it means this time around farasi ya kwanza ni KANU, farasi ya pili ni ya sisi youth kama Gen Z. Na nawaambia hivi wa Kenya, have some little faith. Tumekataa kurudi kwa utawala wa Moi, tumekataa kurudi kwa utawala wa KANU, tumekataa kurudi kwa utawala wa kitambo. And that's why sisi saizi we have to try with our strength and make sure that hizo vitu za kitambo tumekataana nazo na tumezikataa katakata. Imebakia tu kidogo muone pia Kalonzo Musyoka akiwa kama member wa KANU akiwa join. So it means this time around, nyinyi kama wazee, wewe Gachagua, Kalonzo Musyoka, acha kuzurura zurura na kurandaranda ukisema sijui broad base, sijui what, sijui united opposition. Nyinyi chukuaneni, nyinyi watu wa KANU muende tu kwa KANU. Sisi kama youth na sisi kama Gen Z tukae tukijua 2027 tuna deal na KANU as the whole, tuipeleke nyumbani na tusahau mambo ya KANU kabisa kabisa. And that's why today evening I have decided to address the nation. Nikiwaelezea, fungueni macho yote mbili na mkondoe macho yenu vizuri, na tukatae utawala wa KANU, tukatae kurudi kwa one party democracy, kwa sababu tusipochunga hapo ndio tunarudi. So youth beware, my parents beware. That small hope, that slight hope that you have of making sure that this country is conducive for all of us, it is the same faith, it is the same hope that I have. And I will make sure, I will try with my strength to make sure that we bring this nation towards where it's supposed. And for your information, Kalonzo alikuwa deputy speaker wa KANU. So nakuomba Kalonzo Musyoka, I respect you, kaa kona hii. William Samoei Ruto kona hii ingine. Hao watu wote wa KANU muwamwagilie katikati wote, akina Raila, akina Mudavadi, akina nini, head boy wa United Opposition Rigathi Gachagua, wote muwamwagilie katikati. Na sisi juu tumeona trick yenu ya kuconfuse Gen Z, hatutakubali. Tumekondoa macho yote mbili na tunaona kitu mnapanga. Lazima tukae kindete ndio tumake sure tumewapeleka nyumbani nyinyi nyote watu wa KANU. Tumekataa kurudi kwa uongozi wa KANU. Mimi nimeshangaa sana ati kila time nikiamka, ati ukiangalia wanaume wakizunguka ati kazi yao ni one term. Saa zenye tulienda kwa street Na saa zenye tunatokea tukienda kwa street, tunatakanga mambo ya good governance, sio one term. Tunatakanga kuona corruption ikiisha, sio one term. Tunataka kuona watoto wakienda shule, sio one term. Tunataka wazazi wetu wakienda kutibiwa wanapata matibabu mazuri, sio one term. Kwani hadi hii chai yenye nakunywa ni one term? Mwache kutupima bangi. Sisi kama youth, mimi kama president wa Gen Z, mimi kama president wa youth Kenya mzima, wameni appoint ni make sure nimeng'ang'ana na hawa wazee. Na juu sasa mmejipanga, mmeleta sasa kama KANU pamoja, tumekataa kurudi kwa uongozi wa KANU, na lazima to make sure tumewapeleka nyumbani once and for all. Na waomba wote wa Kenya, na waomba wote ma youth, tukue consistent na tujaribu venye tunaweza ku make sure kuwa hii Kenya imepona na imesonga mbele tukiwa sisi wote pamoja. Asanteni sana. Mungu awabariki Kenya na Mungu awabariki wote.